200.
Mm.
Unakuta mtu maisha yake ni ya 200, anataka kuyaendesha kila 500 huko shingapi, kwa sababu mtu yuko radhi akatoe mwili wake, umeelewa?
Mm. Aha.
Akatoe mwili wake ili kusudi aje anunue bukta labda 25,000, anunue kitopu cha 10,000.
Mhm. Mm.
Mimi kwa upande wangu kweli mimi baba ni jau, sababu unajua kuna sisi tunakuwa kutoka ukimwangalia baba kile kitambi unafikiria unacheka mwanangu.
Mm.
Ukipata langu tu yenyewe unyama. Afu kumbuka yenyewe ile hizo za baba waga hata zikaagi.
Mtu amedate tu kwa curiosity, yani kwamba ile anatamani kudate kwa sababu anataka tu kutest kitu kipya.
Tunausoma tunaona uhalisia wa elimu kwamba pale chuo maisha yanavyoenda, ndio tunaelewa kwamba maisha hayahitaji elimu. Maisha yanahitaji kujiongeza kutoka shughuli moja kwenda nyingine.
Mm.
Anamtongoza kama hivyo, wadada, mtu akuta anakubali kuingia kwenye relationship sababu ana shida ya kitu fulani. Kwa mtu ukabu umeingia sababu una shida ya kitu fulani, ambapo hicho kitu sio mapenzi, sio love, hauna love, sababu una shida ya kitu fulani.
Mwisho wa tamani aibu kama mtu msichokijua.
Mm. Kweli.
Ukiwa na matamaa tamaa kidwanzi, mwisho wa na Arusha ni ndogo.
Kwanza mwanaume hizi tamaa tamaa kama sio za hela, tamaa za nini? Unatakiwa upambane.
Mm.
Unatakiwa uhustle, uwe ni kitu.
Kwamba kila mwanamke anajiuza kwa sababu the time wewe utakapokuwa na wanaume wako watano umewapanga na wote watakuwa wanakuhudumia, si ndio? Maana mwisho wa siku hakuna cha bure.
Ladies and gentlemen, welcome back again to the Beyond Therapy Podcast. My name's Philip Apojera Jr. Leo tena, it's another episode, one step ahead every day. Ebana, leo ni bana nimekuja na something special. As you know, the House of Beyond Therapy Podcast is full of surprises, as you know. Leo bana nimekuja na some guests ambao ni colleagues, na sipendi kuita colleagues kwa sababu their age is a bit different from what they do. That's out of my respect. I respect them for them. So guys, niwakaribishe sana, na leo tuenda kuangalia the deep, deep, deep life of colleagues. Na hapa niko na one of the best influential colleagues wa IAA Arusha Campus Uhasibu. Allow me to introduce you, Kusho. Bana Kusho, karibu. Hem, kwanza kohoa kwenye mic. Yes, you're welcome, Kusho. So Kusho, hem kwanza tell us a joke. Kusho, tell us a joke.
Okay.
Mm-hmm.
You know, kuanzia mwaka wa kwanza, first semester nimeingia chuo, I was like, nikimaliza semester najiambia, semester ijayo ngoja nije na msuli.
Mm. Mm. Mm.
This semester nimezingua.
Ayo kaagi hivyo.
Yeah. Nakuja, lakini kila nikija semester ya pili najikuta bora ya semester iliyopita.
Yes. Mm.
Mpaka nao sasa, lakini Mungu yu hai.
Alafu ndo inakuaga hivyo, semester after semester nitasoma semester.
Yeah, lakini mpaka hivi naenda kumaliza niko vizuri.
Bwana, jitambulishe watu wakufahamu.
Okay, by the name naenda kwa jina la Kusho.
Mm-hmm. Mm.
Yeah. Jina langu kabisa halisi na Ashraf Faru. Yeah, by social media Kusho.
Kusho.
Thanks.
Naenda kwa jina la Ruth Elias, but social media name ni It's Finest.
Mm. Finest. If you umejiita finest. Finest. Are you really fine?
Yes.
Ooh, show us what makes you call yourself finest. Mm.
Ni kutokana na the way nilikuwa na dress hivyo.
Oh, okay.
Yeah, ndo nikajipa hilo jina la Finest.
Mm. Wewe ndo ukajipa jina. Kusho, jina ulijipa ya Kusho au ulipewa?
Ha. No, mimi nilipewa sana kweli.
So what's best? Upewe jina na watu ama ujipe jina?
Mimi for me the best ni kupewa jina. Sababu wakuta watu audience wameniona kama hilo, maana mimi hiyo jina nilipewa na watu wanangu wengi tu.
Upewe jina. Mm. Mm.
Kusho, Kusho. Kwa nikaona this is the best.
Finest. Hiyo haikusumbui kwamba watu wakupe jina au ndio ujiite?
Mimi nilijiita Finest kwa sababu walikuwa wananiita Mambise.
Sio.
So like jina langu walikuwa shule wanatupenda Mambise.
Kumbe una jina jingine ambalo ni Mambise. Hiyo ndo tunaenda nalo, Mambise.
So nikawa hivyo ndo najiita Finest, Finest.
Mm. Finest. Okay. Haya. So kuna hii kitu inaitwa reality of life. Reality of life. Kama hali natamani nijue from Mama Mbise Finest, how do you see the reality of life? Mm.
For me, yani mi naona Kwa upande wangu kuhusiana na reality wa maisha.
Mm.
Yani mimi kwani kwanza kwenye jina kwanza.
Sawa.
Kwa upande wa Finest, mimi nilijipa kwanza nikiwa advance. Kuna jita Finest, advance hivyo Finest, Finest. Kutokana na shughuli zangu hivyo, maana nilikuwa napenda kufanya biashara ya shuleni hivyo, magendo.
Sawa. And you have a look ya biashara, usiache.
Magendo hivyo shule nini ko na ukorofi ukorofi. Sasa wenzangu wakaniita Mambise Mambise. Umeelewa?
Sawa.
Yeah, ndio hivyo.
Kusho, the reality of life from your own perspective, wanasema wazungu.
Yeah. Okay, reality of life bana. Kwa mimi nitaiongelea kivingine. Reality of life ni the way wewe mwenyewe unaendesha maisha yako.
Yes.
Either uwe, kwa mimi hapa, kwa mimi opinions zangu ni uwe real. Uwe real na vitu ambavyo unavifanya, uwe real na lifestyle yako, uwe real na misimamo, choices, yeah. Hiyo ndo reality of life.
Choices, yes. Wow.
Ya mfano, naweza nikasema mimi kama mimi naishi maisha yangu hivi, lakini this is my reality.
Reality of life.
Ya sababu hii kitu nimeanza nayo kuanzia najiona sasa ni damu yangu, kuanzia form 1 niko hivyo. Kwa hiyo ndio reality yangu mimi.
Wow, nice.
Yeah.
Mama Mbise. Nataka uniambie kitu kimoja na usinidanganye kabisa.
Yes.
Wewe ni wa kike na mtu wa kike, na umesema unapenda biashara by the way, eh?
Yeah.
Ukitoka hapa kuna mtu ni kuconnect naye amekaa pale. Kama unapenda hizo mishi, she will help you. Nyie wanawake mmekuwa ni kesi kubwa ya kwamba wanawake mna fake sana life.
Sure.
Mna fake mno. Unajua kusha sisi majensi bana, we cannot fake kwamba we don't have money kama tuna hela mfukoni, yeah?
Yeah, that's the reality.
Lakini nyie ladies, damn. Hivi kwa nini nyie mnajulikana kwa kufake sana? Kwa nini?
Yeah. Yani hiyo inatokea na ipo sana kwa sababu mtu anashindwa kukubali uhalisia wa maisha yake kwamba mimi maisha yangu ni ya 200 naendesha ki 200. Unakuta mtu maisha yake ni ya 200 anataka kuyaendesha kila 500 huko shingapi, kwa sababu anaona mfano labda tuseme mimi anaona mfano labda Finest kaeka kucha na mimi nataka niweke, alafu ukicheki anakosa hadi mwingine saa ingine hela ya kula. Au unakuta saa ingine mtu hata nyumbani hutumiwi hela, lakini tu kukopi, kuigaiga vitu ambavyo saa ingine havina maana, unajua kwamba lishati pale fulani kavaa, au ile competition na zinafanya wadada wengi wana fake competition hizi. Unakuta labda let's say msichana mwenzako unaona kapiga picha nzuri kapendeza, nataka nimpite sababu ushamjua, nataka nimpite yule msichana, au let's say nataka niwe kama fulani, kwa mtu anaenda kufake huko, alafu sasa bora tena mtu afake kwa kupambana labda apate kitu fulani ndo akajiletee. Anaanza
Kwani wanawake waga mnapambana ndo mjiletee?
hiyo ndo maana ndio.
Yaani you don't make that mistake. Hii podcast itabadilika sasa hivi. Jana nilikuwa na ugomvi na director, anasema podcast yangu ninafanya vipindi vya mapenzi, usitaki kunipeleka huko. Nimeamka tofauti leo.
Yes, sasa ndo nataka niende.
Ai. Haya.
Yaani unakuta mtu yuko radhi akatoe mwili wake, umeelewa?
Aha.
Akatoe mwili wake ili kusudi aje anunue bukta labda 25,000, anunue kitopu cha 10,000. Wakati unaona sio sawa, si ndio? Ndio maana wazazi wetu wenyewe wametupeleka shule. Ingekuwa ni rahisi kama sisi tunavyodhani, tungeachwa ni hivyo. Nenda kapetoe mwili uje upate hela, umeelewa? Wanatujengea msingi ambao wanajua mwisho wa siku iwe isiwe, elimu itatutoa sehemu fulani kwenda sehemu fulani hata kama tusipoajiriwa, unajua?
Kwa hiyo, yeah, kuna kitu ananificha.
Yeah.
What? Nini niambie ukweli about this Kusho? Kuna kitu amenificha. I feel kuna kitu amenificha.
Yeah, hata mimi nimefeel hiyo kitu.
Hebu niambie Kusho, what's happening?
Kwa sema kweli kwa mimi, si sababu nimekaa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu. Yeah, kuna vitu naviona. Wengi wa dada wana ile comparisons. Kuna comparisons na kuna aina ya marafiki, social life. Mtu anafika chuo, unakuta kuanzia from the beginning amechagua marafiki ambao wanamfanya sio wa hadhi yake. Unakuta mtu anajua kabisa kama mimi hadhi yangu ni hii, lakini anachagua marafiki wa juu.
Yeah, wa juu.
Anachagua marafiki au hiyo ndio inakuwa soko yake. Ishakuwa soko yake hiyo, hawezi akaishi vile vile wakati wenzake wako vile. Wengi wanaenda na hiyo kwamba Anaenda kama na ile kwamba curiosity kwamba anafuata kile ambacho anaona wenzake wanaishi maisha fulani, outings nini, wana enjoy maisha, wanapewa gifts, wanapewa nini.
Sawa.
Kwa mwisho wa siku anaanza kujicompare na marafiki zake, ile comparison ndio inamfanya mwisho wa siku anaona ngoja na mimi nifanye namna niwe kama hao. Wengine wanaenda mbali.
Anachokisema Kusho ni kwamba hata nyie kwenye mahusiano ndo maana hayako stable, si ndio?
Sure.
Si ndio?
Mm.
Ni kwa nini? Hebu niambie. Kwa sababu Kusho, tuwe wa kweli Kusho, si
Yani
Ni kweli.
ndio? If kama mimi ninaona my lifestyle like kuna hii kitu inaitwa kila mtu anapenda kitu kizuri.
Yeah.
sure.
Si ndio?
Ndio.
Mm.
Kusho, kama miwani yako nimeipenda, I feel like naitaka and ingekuwa bora kama ningeivaa pia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo, je, nikiitaka ile miwani kama ulivyosema, je, ni ushindani?
Eh.
Nataka nisikie my opinion.
Hiyo ukiitaka hiyo miwani inategemeana na wewe, yaani kwamba umeitaka ndio utafanyaje ili, yani kwenye ile kuitaka kuipata hiyo miwani ndio inakuwa ndo shida. Yaani kwenye vitu utakavyofanya ili uipate kama miwani kama ya Kusho, hiyo ndo shida inapoanzia, umeelewa? Na wanawake wengi sasa hivi mtu au wanachuo wengi unakuta dem anataka kudeti na mwanaume ili ampe hela, umeelewa? Yaani sasa hivi unakuta ile hamna real, real love ile kwamba anakupenda wewe hivyo uwe nacho usiwe nacho.
Naomba nikuchallenge kitu. Are you dating for money or for love? Be careful with your answer. Be careful. Na ukitaka kunijibu, unijibu kabisa, I'm dating for
Okay. I'm dating for love. Sure. Sure. Najua mtaamini lakini ndo ukweli.
Kwa nini unahisi hatutaamini?
Eh?
Kwa nini unahisi hatutaamini?
Sasa kutokana na the way mtu anaonekana, unajua mtu anavyoonekana. Mimi hii nini? Kuhusiana na hivyo mtu anaweza kaona na date for money for nini? Ni kitu ambacho nimeshazoea kukisikia kwangu kwamba finest hivi na hivi. Anakupendeza anatoa wapi hela? Sina ile kwamba yani inakuwaje finest hivyo hivyo yuko na ule kijana. Si unaelewa mambo ni mengi. Kwamba finest pale yuko kwa ajili ya kitu fulani, lakini mimi ukweli naujua mimi na moyo wangu, umeelewa? Na huo ukweli ndio naamua kusema.
Lakini Kusho, these are the only women we have that kikosa, they be like, look at your fellow friends, man.
Kwa kitu anachokiongea ni pasenti ndogo ya watu wako hivyo.
Ndogo. Niambie ukweli Kusho. Sasa hicho kitu tunachotafuta tu.
Pasenti ndogo. Yeah, pasenti ni ndogo sababu wanawake wengi for now, kwa sasa tunapoelekea kwa chuo kama chuo, wengi hawataki kwa ajili ya love. Wengi wanataka kwa ajili ya hivyo, yani mtu anataka kwa ajili ya pesa, mtu anataka kwa ajili ya intentions zake.
Tutaishije?
Tutaishije? Tutaishije? Yaani naishije mimi? Unakuta kweli mtu yani maisha yake yamebasha bana. Kwa hiyo naishije sasa? Naishije? Anatafuta namna. Kuna namna hapo. Kuna watu sasa hivi wameenda mbali, wanatafuta wababa kabisa. Mtu anatafuta mbaba, ameshaachana hata hizi level za kutoka na wanachuo. Na hicho kitu kipo pale chuo. Watu sasa hivi hawataki kutoka tena na, yani kwamba hivi mwanachuo mwenzangu uongo, anatafuta mbaba. Sasa mtu kama huyo, yani hivyo ndaishije? Anatafuta namna ya kuishi.
Finest.
Abe.
Mmegundua nini kwa baba?
For mimi kuhusu baba kweli sijui. Sikuwepo, sijui kitu.
Ni sawa, ni sawa, nakuelewa. Ni sawa, nakuelewa. Nachokitafuta au natamani kufahamu ni kwa nini, yani why? Yani kumekuwa kuna era ya gentlemen. I'm dating this gentleman, has the look, blah blah blah, the stuff. Alafu imekuja era ya baba sasa.
Sasa hiyo
What happened? Hem, tuambie wewe wa kike, tuambie what happened, nimegundua nini huko?
kwa sababu wanavodai wao, unajua nini, tuna marafiki. Mtu anakwambia baba ana provide. Si ndio? Baba anataka kukupa 300,000 ice cream. Hiyo 300,000 hizo anakwambia kale ice cream, si unajua? Hivyo ukitaka kile anakuprovidea. Ana zile, unajua ile una date kijana, lazima atakuwa anakupa limits kwamba sitaki ufanye kile, sitaki ufanye hichi. Hivyo kama anakupenda ukweli, si unajua? Ila sasa kwa baba wewe utajua mwenyewe, mimi muhimu unanipa show, si ndio? Nakupa 300,000 yako ya ice cream hivyo. Labda nisindikize hata Zanzibar, si unajua? Yes.
Kama ni hivyo, wanakuita finest, kama ni hivyo, simseme tu tununue. Yani kama it's 300,000 for ice cream, then unanipa show, we are done.
Yeah. Yeah.
Sema tujue bana finest bei yake ni 500,000.
Aje mwingine ni 200,000. 200,000 yangu mezani, sitaki stress ya kuniumiza. Au unasemaje Kusho?
Tumalizane. Yeah, tunamalizana hapo hapo tena inakuwa
Sasa unakuta, listen, unakuta mdada anaona aende direct, utamchukuliaje? Yaani sasa hivi mimi nije kwako niende direct kwamba mimi nauza, utanichukuliaje? Ah, ufinest jao, upo demu anauza. So unajua zile. Sasa mtu hawezi kwenda direct, lazima ukimtongoza hivyo like akuletee story kwamba yeye nakupenda pia. Hizo za hivyo, then mwingine afate.
Kusho, unaona wanawake?
Naipata, naipata.
Unawasikia? Unawasikia?
Ai.
I'm stuck.
Lazima uwe stuck.
Kwa hiyo Kusho, niulize swali moja alafu tuendelee.
Ndio.
Kwa upande wako wewe,
Yeah.
should a girl date mubaba ama a gentleman like you?
Kwa upande wangu mimi.
From your reference, from your life.
Ah, okay. Kwa maisha yangu mimi naweza nikasema mdada anatakiwa tu adate mtu ambao wanaendana naye umri kwa sasa. Kwa sababu kama hali upo kwenye relationship unakuwa na focus zako. Kama una focus kwamba mimi na wewe tuna date kwa ajili ya tuone tunafikia wapi, tunaweza tukafikia kwenye uchumba au vipi. Kwa maana yake ukipata kijana mwenzio kuna namna anakuwa na akili ambayo inaendana na yako wewe.
Au vipi?
Mnaweza mkashauriana vitu kadhaa, mnaweza mkaongea, mnaweza mkabadilika, lakini mtu mbaba hivi vitu havipo, kwa sababu wababa wengi wako ni motive moja. Asilimia nyingi hapo kwenye motive kwamba anilia anipe uke, anipe nini, anipe ngono basi.
Basi.
Yeah. Kwa unakuta mtu hana hata ile muda kwamba mdada anaweza akamwambia mbaba shida, labda na stress fulani, mbaba yeye ni hela anamprovidea basi, amepata ngono. Lakini mkileta na gentleman ambao mnaendana na umri, hata kama anakupisha miaka 2 hivyo, at least mnaweza mkawa mnaongea sound, mna sound kitu kimoja.
Kitu kimoja.
Mkiongea mnaweza mkaelewana kabisa. Yeah. Kwa mimi opinion zangu ziko hivyo.
Finest.
Abe.
Mambo.
Poa.
Leo nitakufokea sana. Mahusiano ya kudate na mbaba na kudate na gentleman ama kijana mwenzio lika kama la kwako, yapi ni mahusiano yenye tija?
Sasa hapo inategemeana na nini? Na mimi natakaje, unaelewa? Kama mimi labda naweza nikamdate kijana kwa sababu nampenda, umeelewa? Ila sasa kwa sababu mimi labda nataka hela, unasikia, nataka hela, nataka expensive life zile. Si lazima nitaenda kwa mbaba.
Okay. Kwa hiyo kufuatana na ambition ya mdada mwenyewe.
Ehe, kwamba yeye mimi nataka nini kwa sasa hivi, kwamba nataka kila wiki niwe nasuka, kila wiki niwe nafanya vitu fulani, baba hivyo yani unajua kila mtu ana nanili yake.
Okay.
Kwamba mimi nataka nini iweje.
Iweje? Okay. Kusho, kwa hiyo you both guys. Kwa hiyo nadhani tumeona kwamba competition ni kubwa.
Kubwa sana.
Kwa hiyo ukija kupata mdada ambaye anataka asuke kwa wiki mara mbili, utatoboka.
Hapo ndo competition inapoanza sasa.
Utatoboka Kusho.
Utatoboka. Utatoboka. Na ndio maana sasa wameona, ndio maana wenyewe wameenda sasa mbali zaidi, wameenda mwaka wa mbele.
Ndio.
Wameacha kutoka sasa na sisi tena.
Sawa.
Wengi wanabagua mimi sitaki kutoka na mwanachuo kwa ajili wewe mwanachuo kumpatia yeye hela ya kusuka kwa kila wiki, hela ya kuweka nails, hela sio ya bundles, sio nini, vitu kama hivyo ni ngumu, asilimia nyingi ni ngumu.
Nasema ngumu.
Ya, kwa sababu mwanachuo yani kwa hiyo lifestyle kwamba nimpe manzi yangu kila wiki nimpe hela 20,000 ya nini, sio nimpe 10,000 na ngapi ya kuweka kucha 15,000, sio inakuwa ni ngumu. Kwa maana yake yeye anaona sasa aende tu kwa mbaba direct ambaye kule anaweza kuwa kule amefuata hela hata kama anakupenda wewe.
Hela.
Kwa hivyo competition ni ngumu. Cha msingi sasa hapo ni kupata tu mtu mwenye ambaye kidogo yuko ana akili.
Ana akili.
Akili na hofu ya Mungu basi.
Leo naomba tu hofu ya Mungu, tumwache Mungu apumzike juu.
Ndio nakwambia kweli, maana
Pembeni kidogo.
Mwache Mungu apumzike juu.
ngoja nikwambie akili haitoshi. Akili.
Sawa, kabla sijakukatisha hapo, nikuulize tu swali moja. Ingekuwa ni wewe. Ingekuwa ni wewe. Ni bora date mbaba ama gentleman? Chagua upande.
Mi bora ni date gentleman, siwezi.
Endelea jibu lako. Ulikuwa unaniambia?
Ndio nilikuwa nakwambia hivi, yani mimi kwa upande wangu kweli mimi baba ni jau. Sababu unajua kuna sisi tunakuwa kwanza ukimwangalia baba kile kitambi unafikiria unacheka mwanangu.
Ameanza kitambi. Alafu sasa hivi sio kitambi, ushaambiwa yeye ni love box.
Yeah, hii imewekwa wazi.
Love box.
Ile ni love box, yeah, sio kitambi.
Man, iko outdated.
Watu wanaremba dhambi.
Iko outdated, man.
Yeah, iko
Kitambi inaitwa
Love box.
love box.
Yo. Man.
Sema huyu ameenda mbali, amewaza kitambi, akati wa baba sio kitambi.
Hauna, lazima uwaze hivyo aki huyu. Yaani lazima umfikirie mbali, unajua ile hivi huyu.
Atupe sababu kabisa kamili, sababu kwamba ile kwa nini hawezi toka na mbaba. Hiyo sababu alitoa ni slight sana.
Mtu ambie.
Yaani mimi kwa kweli umri pia ni jamani, kwa nini nitoke na mbaba yani? Kwanza nikivuta picha, yaani namuona kama babangu. Yaani ndo kitu kinachonikatishaga steam. Yaani siwezi yani kitu ambacho siwezi.
Wenzako wanasema bado hujapatwa na shida.
Hakuna. Sikia nikwambie. Sure, yani ndio unasema bado hujapata na shida, lakini mimi naamini kwenye kupambana. Yaani kwa nini nikiuza perfume zangu pale nitapata cha kwangu? Kwa nini? Afu hamna kitu kizuri kama kula hela yako mwangu.
Ila bado mbaba akija akakumwagia hapo 500,000 kuongeza kwenye
Mtaji.
Mtaji.
mtaji hapo, kusho kazi unayo.
Kazi ipo ya kutosha.
Ndio nakwambia sasa, yani mimi naamini hivyo, ila kila mtu ana nanili yake. Mimi naamini kwenye kupambana, yani kwamba nikifanya hichi nitapata hela yangu. Kama nikipata hela yangu tu yenyewe unyama. Afu kumbuka yenyewe hela hizo za baba waga hatazikaagi. Unaweza kuta mtu anapewa hela na mbaba, lakini ukiangalia maisha yako na unajipambania na huyo anayepewa hela na mbaba, hadi unasema bora mimi. Una sijui hizo hela zinaenda gapi? Sijui. Ila hivyo.
Okay. Kusho, unataka kusema?
This sounds familiar. Sababu anayoongea hapa nishasikia sana.
You heard somewhere.
Yeah, nishasikia sana.
Lakini bado wanao deal.
Lakini mwisho wa siku at the end of the day wanaingia saa huku tena. Lakini nimuombe tu yeye asifike huku.
Okay. Hayo ni opinion za Finest jamani. Don't judge her. Ndio opinion yake.
Sure.
Yes.
Okay.
Kwa sababu kuna watu nawajua wanaishi kwa baba alafu huku nje wanatuonyesha biashara zao.
Yeah.
And you, for sure.
Wengi. Wengi. Mtu kabisa anasema, anakupostia anasema kwamba anafurahi kutumia hela yake.
Kusho ni mtu wa kutoka, you know that.
Happy sijui spending on my own money, akati unajua kabisa sio own money. Anachokifanya pale tena ana mute mbaba, anaendelea na maisha.
Finest, the lifestyle ya chuo. Kwa nini wazazi wengi wanatulazimisha tusome, lakini tunaona watu kama wakina Latricia Ian maisha yao ya umodo ndo wanayatoa. Unauza perfume, you're making a living. Kusho hapa ni modo, he's making a living. Kwa nini elimu sasa hivi inaonekana kama haisaidii vijana kutoka kimaisha? Kwa nini iwe hivyo? Lakini ukiangalia kizazi cha nyuma, watu walikuwa wanaishi kwa elimu. Soma sana mwanangu, soma sana mwanangu. Lakini sasa hivi elimu eti Kusho, elimu imekuwa yani kama wanaita curriculum vitae, kama CV yani.
Naam. Yani kama kuna, yeah, kama CV. Yeah. Kwa sababu
Ni kwa nini? Eti
Yani hiyo imekuja sasa hivi kwa sababu sasa hivi wasomi ni wengi, unajua, tofautisha na zamani. Zamani ilikuwa wasomi ni wachache. Unakuta familia moja imetoa mtu mmoja msomi. Kwa hiyo kupata kazi kwa rahisi na hivyo maisha yalikuwa yanaenda. Sasa hivi unakuta familia nzima wote wamesoma. Achana na familia, chuo unakuta pale mko labda elfu ngapi, 2000, elfu ngapi. Wote mnasoma.
Wote mnasoma.
Na wote mnataka mpate kazi. Sasa unakuwa ufanyaje? Ni uongo. Na ndio maana hata unakuta viongozi wengi wakiwa wanaongea, wanakuambia vijana tujifunze kujiajiri. Kwa sababu washaona kwamba sasa hivi kule wasomi wenyewe ukiangalia wasomi ni wengi.
Wow.
Bado kuna wana maza form 6 waje chuo wako wengi kinoma. Sisi tulokuja wenyewe hapo IA tuko wengi sana. Na tulowakuta je na wale waliomaliza, yani unakuta ni cycle tuko kwa watu kama 30,000 huko hivyo mtaani watu wanazunguka ndio. Ila sasa kwa mzazi, wazazi wetu wengi wao unajua ni wakoloni tunasema. Mtu anaamini kwamba ni wewe kusoma ni wewe ndo mwamba. Unaelewa? Ile unakuta anapita anasikia mtoto wangu yuko pale IA bwana mwaka wa kwanza amemaliza form 6, mtu anaona yani mzazi basi anaona ndo fahari, umeelewa? Ila si tunaosoma tunaona uhalisia wa elimu kwamba pale chuo maisha yanavyoenda, ndo tunaelewa kwamba maisha yanahitaji elimu. Maisha yanahitaji kujiongeza kutoka shughuli moja kwenda nyingine. Umenielewa?
Wow, Kusho, on your side. Kwa yenye elimu sasa hivi, yani my guy, yani hata mimi mwenyewe sawa, like I'm winding up my education, lakini
on my side unaona kabisa mbele itakuwa so.
mbele yani picha za mwezi wa 11 hapo ni jobless.
Alafu itakuwa noma. Bana mimi kwa opinion zangu kwa ninavyoelewa.
Ndio.
Unajua bana chuo Chuo tunafundishwa, tunapewa knowledge. Sio knowledge tu. Sasa sio knowledge, maisha ya nje ya chuo sasa inabidi wewe uwe practical. Kwa hiyo unatakiwa utumie skills, unatakiwa utumie knowledge ulizofundishwa, unatakiwa uwe na utayari, yaani ujiongeze, uwe mchapakazi na vitu kama hivyo, ndio utoboe maisha ya nje. Survival hapo ni ngumu.
Nimependa hiyo. Nimependa hiyo.
Survival inabidi uwe nayo kabisa, uwe na spirit ya survival nje ya chuo.
Kwa kusema ni kwamba elimu haita kufanya, yani haitakusaidia kiivo, ni kama tu kasukari au kachumvi mahali.
Kachumvi ambako kikiweka hivi unaongezea utamu.
Sawa.
Sasa ndo ka elimu. Kwamba hiyo inabidi tu uwe nayo. Umeshakuwa nayo hapo sasa wewe mwenyewe una mimi nimemaliza chuo na nataka nifanye kitu fulani. Haijalishi kipo na knowledge ya chuo hakipo, lakini at least una ile kwamba nina elimu tu. Ndio sasa hivi tulipofikia. Sababu sasa hivi kidogo mambo yameshakuwa yamekazakaza, inabidi kwa kidogo na wewe uwe na ule utayari, uwe na upambanaji. Ndio unaweza kufanya ukasurvive nje ndani maisha ya nje ya chuo.
Wow. Umenifurahisha. Umenifurahisha sana. Anyway, alafu nimekumbuka kuna mtu aliniuliza hili swali. Naomba tu niulize, kwa nini mahusiano mengi ya chuo hayafanikiwi? Gentlemen first.
Okay. Mimi naona hayafanikiwi kwa sababu jamani, relationship mtu akiwa anafika chuo anaweza akadate kwa reason mbalimbali, ila ni reason nyingi. Unakuta mtu amedate tu kwa curiosity, yani kwamba ile anatamani kudate kwa sababu anataka tu kutest kitu kipya. Anataka tu kutest kitu kipya. Yani anataka kuona inakuaje.
Okay.
Yeah, unakuta tu kama sisi wanaume nataka tu nione huyu mdada itakuwaje. Namtongoza Finest kwa sababu tu nani nataka tu nione kitu kipya itakuwaje. Au unakuta mtu anamtongoza kama hivyo, wadada, mtu akuta anakubali kuingia kwenye relationship sababu ana shida ya kitu fulani. Kwa mtu ukabu umeingia sababu una shida ya kitu fulani, ambapo hicho kitu sio mapenzi, sio love, hauna love. Sababu una shida ya kitu fulani. Hayo mapenzi haiwezi kwenda muda mrefu. Haiwezi kwenda muda mrefu. Alafu pengine pia mambo ambayo yanafanyika kama mambo yasidumu. Hivyo yani wewe umetoka huko nyumbani kwenu da, mimi nimetoka Mwanza. Yani ile bonding haipo. Kisharudi Mwanza nikarudi mimi da, inakuwa inaisha, yani ile inaisha.
Oh yes, I feel yes. So your turn.
Mi naona mahusiano mengi ya chuo hayadumu kwa sababu yani watu tu ndo kama alivyosema Kusho kwamba mtu anamtongoza msichana au ni yule unajua sasa hivi wanasema nione yule atakuwa na nani, ana ladha gani, unajua kila mtu au labda na upande kwa upande wa wanawake wasichana hivyo unakuta na date na Kusho kwa sababu namuona Kusho anapendeza, yani ndo kitu oya sasa hivi ndo mchezo, naona Kusho anapendeza, afu kiangalia mkononi ana kama macho matatu, anaona huyu upo shikidi, si unaelewa zile nimeona Kusho kapendeza, huyu kaka anapendezaga, si unajua zile wanaitanaga crush kwanza, yeye namcrush yule mkaka kinoma.
Kwa ni curiosity. Okay.
Kwa yani the way unakuwa unakaa vile kwa mimi nakuta navutiwa na wewe labda nampenda yule, nimkubali yule mkaka nimemcrushia. Aya, sasa hivi Kusho kaja kunitongoza mimi, haichukui dakika. Kwa hiyo inakuwa ndio hivyo, unaona? Na hapo sikumpenda, yani nimempenda tu anavyovaa. Sijui kwamba tabia zake, sijui
Kwa unakuja kushtuka it's late.
Compare na zamani ilikuwa mtu ampa hadi amdate mtu amehakikisha tabia yake anaijua. Ndio maana mahusiano mengi ya zamani alikuwa ananyooka. Sasa hivi na date mtu labda kwa sababu kavaa Jordan nzuri, unaelewa? Labda ana kifua kizuri. Unajua sasa hivi mambo ni mengi. Mambo ni mengi mengi. Au labda anajua kuzingatia engo. Uchale anajua kuzingatia.
Asante, kiturist. Life fulani hivi, expensive shit, god damn it.
Yeah. Kwa na nikiangalia huyu mkaka anatumia na simu gani, hata kama analala kwao, hata kama analala muhimu tu ana iPhone na anapendeza na mtumba wake anajua kunyoosha, si unaelewa?
Unapendeza.
Basi.
Bas. Kusho, umesikia compliment zake.
Yeah. Ndio.
Na Finance umesikia compliment zake, si ndio? Naomba mimi ni wa challenge kidogo, sio sana, kidogo. Kwa upande wa wanaume utasimamia upande wako na upande wa kike utasimamia upande wako. Tunaanza na tamaa.
Karibu The Sun of Africa, jukwaa pekee linaloangazia sauti, mawazo na vitendo vya kizazi kipya barani Afrika katika kuchochea maendeleo endelevu. Katika dunia inayobadilika kwa kasi, Afrika inabaki katika nafasi muhimu ya kuamua mustakabali wake. Kupitia jukwaa hili la The Sun of Africa, tunawaleta pamoja viongozi wa fikira, wabunifu, wajasiriamali na wadau mbalimbali wa maendeleo katika kujadili namna ambavyo Tanzania na bara la Afrika kwa ujumla inaweza kufikia malengo ya maendeleo endelevu ifikapo 2030. Ndani ya jukwaa hili tutaangazia pia vipaumbele vya Dira ya Taifa ya Maendeleo ifikapo 2050 vilivyo sambamba na ufanikishwaji wa Sera ya Maendeleo Afrika ifikapo 2063, yani AU 2063. The Sun of Africa sio tu jukwaa la mazungumzo, bali ni mwamko. Ni nafasi ya vijana kusikika, kushirikishwa na kupewa mwelekeo wa namna ambavyo wanavyoweza kuwa sehemu ya suluhisho katika kutatua changamoto za kijamii, kiuchumi na kimazingira. Huu ndio wakati wa Afrika kusimama na huu ndio wakati wa kizazi kipya kuchukua nafasi yake. Jiunge nasi katika The Sun of Africa, sauti ya matumaini, ubunifu na mabadiliko ya kweli kwa Afrika bora. Kupitia kurasa zetu za kijamii Instagram, Facebook, YouTube na TikTok. iaamediatz.
Upande wa kike mnasemekana nyinyi ndio mnaongoza kwa tamaa mno. Wanawake mna tamaa mno. Yaani mna tamaa.
Kinoma.
Ni kweli.
Mbona ameitikia tayari? So
Ambaye unajua kabisa wewe kwamba mimi kupata hichi kitu labda mpaka mamangu nimdanganye kitu fulani, na mamangu anauza mahindi, let's say mamangu anauza mahindi, nimpige sound anitumie hela ndo nipate kukipata hicho kitu. Na kama mamangu akishindwa kunipa, ndo hivyo tunaenda fanyaje? Naenda kutafuta kwa namna nyingine ili nipate kile kitu. Alafu na hicho kitu sio unyama. Je, ukinoma maana mwisho wa tamaa ni aibu kama mtu msichokijua.
Kweli.
Ukiwa na matamaa tamaa kidwanzi, mwisho wa na Arusha ni ndogo. Aya, nitakuja kwako, let's say kwako, nitaenda kwa Kusho, nitaenda kwa nani, si unaelewa? Mwisho wa siku nyinyi wanaume siku mnakutana. Na sasa hivi watu wanajuana Arusha vipi? Mnakuta hivi unamjua dem? Huu mbona unaelewa zile? Sasa inakuwa kuharibiana CV, afu msichana kushakuwa umeshadokolewa dokolewa, afu watu wanajuana hivyo inakuwa sio unyama.
Ni unyama, labda wewe kwenye dunia yako sio unyama.
Sio unyama mwanangu. Listen.
Ni unyama.
Unajua kwa sababu naongea hivyo, mimi naongea kitu ambacho naona na experience nacho, kwa sababu wa hivyo wakaka wa Arusha nyi.
Sawa.
Wakaka wa Arusha nyi mna tabia moja. Yaani kuambiana hivi, kuambiana sijui nini na nini na nini na nini na nini na nini. Kuambiana mambo tofauti tofauti kwamba au dem mimi ni hivi na hivi na hivi. Kisu kidogo sana nicho. Yaani Arusha ukitaka uzingue, hangaika. Toka na huyu, toka na yule, nenda kule, nenda kule. Basi tushakuwa superstar.
Kusho. Your chance. Tamaa.
Tamaa bana. Nisema kweli tamaa. Tamaa naona kama ipo kote. Japo kwa wao upande wao imezidi kidogo.
Ipo kote. Yes.
Ya, lakini tamaa ipo kote. Lakini tamaa kama tamaa bana, sisi wanaume tamaa sana sana, sana sana tamaa ni kwa wanawake.
Yes.
Mtu mtamani tu ulale naye. Ya, vitu kama hivyo. Lakini sisi wanaume tuna profit. Sisi tuna faida kwamba mwanaume hizi tamaa tamaa kama sio za hela, tamaa za nini, unatakiwa upambane. Unatakiwa uhustle, uwe ni kitu. Kwa hiyo
Yeah, of course, hapo ni kwa sisi hatuna tamaa ya vitu.
yeah, kama hivyo mimi sana sana mbona naiona ndio hiyo.
Tuna tamaa tu ya yes.
Kama kwa maisha hapo kama ya chuo hivi, maisha ya vijana nyingi ni hiyo kwamba mtu ana tamaa ya kitu fulani. Lakini kama ukiwa na tamaa ya hela inapaswa upambane, uanze upate hela. Yeah, kwa hiyo vitu kama hivyo unabidi uangalie namna. Kwa hiyo tamaa sisi kwa sisi sio sana.
Yeah, wanaume hatuna tamaa. Yaani wanaume, okay, tamaa yetu ni tuseme ni, acha mimi niwatetee wanaume bana. Tamaa yetu wanaume sisi bwana,
Mimi nitapinga.
Okay.
Yaani tamaa yetu sisi wanaume iko kwa vitu ambavyo we desire from our own perspective. Si ni kivipi unielewe? Yaani unakuta mwanaume anatamani ile gari sio kwa sababu ya tamaa ya kuvimba, ya kujiongezea worth.
Naam.
Ni kwa sababu unakuta anapenda magari. Ukimkuta mwanaume amtamani mwanamke ni kwa sababu anataka kumpenda au like tayari ameshampenda.
Ndio.
Tofauti na wanawake. Wanawake wenyewe wanaweza akatamani kitu sio kwa sababu hata yeye anakipenda au anakitaka, kwa sababu tu ni kinampendeza. Yaani I just like it.
Yeah.
It's cute. That's why I chose to date him.
Yeah, kweli.
Umeongelea kitu fulani, umesema hapo kwamba lakini sasa hivi ni CV.
Ni CV. Kwa sababu wanawake sema ananiambia kama umeona recent sasa hivi kila mtu anasema kwenye hii list ya kumuita kijana nyumbani kwangu, mdada anaongea kabisa confident eti
Yes, sijui.
Ndio.
yani katika to do list nataka nimuite mwanaume nyumbani kwangu, nimpikie, nimkule, nimpe na nauli asubuhi, alafu aondoke.
Ndio. Aondoke.
Unataka nini?
Wewe umeongea kwa uchungu hivyo.
Okay, Kusho.
Ndio.
Kwa nini wanawake wengi wa chuo wanatoa mimba?
Kutoa mimba kwa sababu utakuta mtu umeingia kwenye mapenzi tuseme, lakini ile kwamba kwanza anaweza kawa hana desire mwenyewe kupata mtoto kwa wakati huo, hiyo ni kubwa.
Sawa.
Kwa mimi sasa hivi sitaki kupata mtoto. Kwa hiyo mtu anaona opinion hapa nzuri ni kutoa.
Kutoa.
Au pia mtu anaweza kuwa anataka lakini nyumbani ni wakali, nyumbani ni hivyo vitu hawawezi kuvientertain. Kwa hiyo unaona hapa mimi kuliko kujitafutia lawama bora nitoe. Lakini pia unaweza ukaogopa kwamba mimi nimezaa sasa hivi maisha yangu yapoje, huyu mtoto nitaishi naye aje, ni hivyo. Kwa hiyo unaona hapa negative za kupata huyu mtoto ni madhara nitakayopata ni mengi kuliko faida. Kwa hiyo unaona tu bora nitoe, japokuwa sio kitu sahihi. Yeah, sio kitu sahihi kabisa.
Sasa Finance, kwa nini wadada wengi wa chuo mnatoa mimba nyingi?
Ni kusema
Hapo sasa hivi imekuwa kama yani it's just normal.
Kama normal.
Yeah, why?
sasa unakuta labda ni makubaliano kati ya wewe baba na mama kwamba unajua mimi na mimba yako, kwa hiyo inakuwaje? Nikimkamia anakuambia toa, au mwingine anakuambia ni anakataa. Unajua ile na unakuwa unakuta kabisa, unakuta hujafanya mapenzi na mwanaume mwingine zaidi yake, si unaelewa zile, anakwambia sio mimba yangu, wewe unafanyaje hapo? Sasa mtoto ana baba.
Lakini sio kesi ya kutoa mimba.
Yeah, sio kesi.
Hiyo sio reason ya wewe utoe mimba.
Ndio mara nyingi ndio hivyo.
Na kusia kwa mbali.
Mara nyingi ndio hivyo. Kwa sababu gani? Na mtu saa ingine akiweza kwao, unajua mtu akiwaza kwao maisha yao yalivyo, yani unajua kuna wazazi wengine yani ni hivyo wakorofi sijui nini, na kuelewa inakuwa ni ngumu. Afu ukiongea na baba mwenyewe, baba anakuwa hivyo haeleweki, hataki, si unaelewa? Unakuta ni hivyo.
Kwa hiyo ndio inakuwa chanzo cha wanachuo wengi kutoa mimba.
Mtu akiwaza nyumbani kwao, akiwaza na mwanaume muhusika, baba mzazi mwenyewe hataki.
Kwa hiyo ni pressure ya nyumbani.
Yeah.
Ya nyumbani kwa wazazi.
Kweli wako yani, wengi wao ni hivyo.
Na hiyo unakuta una pressure kwamba huyu mtoto ataishi maisha gani?
Wengi.
Ataishije?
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 Sasa
Ndio.
Ataishije?
kuna wengine hawawazi mtoto ataishije. Wanawaza yani, unajua kuna ule mtu kama bila kusahau kuna wale watu ambao wakifanyaga kitu wanaangalia jamii itawachukuliaje, na hiyo kitu ni mbaya. Ndio inafanya hadi mtu anatoa mimba hawezi kuzaa. Akiwa sababu pale mtaani kwetu narudije na hii mimba.
Sasa ni bora watu wakuseme vibaya ama wakuseme vizuri, ama ni bora utunze mimba yako?
Yani hivyo tu.
Kipi? Yaani watu wakuseme vibaya ama utunze hatia ya mtoto?
Sasa sikia hapo hivyo kwenye kipi ufanye inategemeana na roho ya wewe mama, ya mama mwenye mimba kwamba mimi nitafanyaje. Nikiamua kuzingua hivyo, niamue kuonekana vipi, niamue kuonekana vipi hivyo. Sasa hapo ni mama ndo aamue mwenyewe mtoto aendelee kubaki au nimtoe kwa sababu nitaonekanaje.
Bana, kama unajiunga nasi, tumerudi tena kutoka kwenye break fupi. Asante sana, na kama unajiunga tena, usisahau kusubscribe, kushare. Cha muhimu sana pia comment yako. Maongezi yote kikubwa ni kujenga wewe kwa namna moja ama nyingine. So unapoona kitu kimekujenga ama unataka kuuliza kitu, put on your comment. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetusaidia sisi kutambua kitu gani ambacho umejifunza na at least tukupe what's best. Si ndio Kusho?
Ndio.
Kusho, hivi ni kwa nini inasemekana kwamba ukitaka kutoboa maisha lazima uanze kujijenga ukiwa chuoni, lakini kuna watu wamejipata wakiwa nje ya chuo?
You mean kama baada ya chuo?
Yes.
The best option bana. The best option ni kuanza kuangalia mapema. Kama muda bado uko chuo unaweza ukaanza mapema kuangalia namna ya kutoboa, hiyo ndio the best. Kutokana na kwamba unajipa time hata kama umemaliza kuna kitu tayari unacho kwamba unaendelea nacho. Japokuwa pia hivyo kuna watu wametoboa baada, lakini the best ni kuanza mapema. Muda bado uko chuo, time ipo, sio kwamba kila muda utakuwa unahangaika.
Mapema.
Kwa hiyo time ipo, unakuwa unatafuta, unafanya fanya issue zako ambazo Zina kusupport kwamba unaweza ukasoma, unaweza kuwa nanili. Hizo ndio the best. Ambako mpaka unamaliza chuo unakuwa tayari ushajiwekea kwamba mimi nina kitu cha kufanya baada ya hapo.
Kitu baada ya hapa.
Yeah.
Oh, nimekuelewa. That's best man. That's best man.
Yeah.
Finest. Kila mwanamke anajiuza. Justify this statement. Every woman has a price. Every woman, and wengine wanasema everyone has a price. And the Kusha will judge you, not me. You're welcome.
Hapo kila dema anajiuza.
Okay.
Ila tofauti.
Yani kila mwanamke anajiuza.
Tofauti yake ni nini? Tofauti yake ni kwamba mimi naenda direct kwamba oya nipe kiasi fulani.
Sawa.
Alafu kingine naenda, yani tofauti nyingine na nakuwa na wanaume wangu labda watano au 10. Wote si nimewapanga? Labda huyu nitampiga sound kile, huyu nitampiga sound kile. Na wote pia nitawapa. Si unanielewa?
Jesus Christ.
Listen.
Hi. Hii ni extraordinary.
Ndio hivyo. Sasa hapo hivyo huwezi sema, yani mimi nitaenda direct kwamba nataka nini? Nataka hela kiasi hicho. Alafu mimi mwingine, mimi wa pili huyo nitakuwa na wanaume wangu labda watano wangapi hivyo hadi 10 nimewapanga. Si unaelewa zile?
Ambako wewe
Maana ngoja, maana hautakuwa nini? Unajua mnaga kitu cha bure. Maana nitakapokuja kwako nitakulilia shida ile, nitakulilia shida hii, nitakulilia shida ile. Sasa hivi wanaume mtu anataka, yani huwezi mpigia sound. Unataka nipe nikupe. Sasa hapo sitakuwa kama tu unajiuza.
Sawa.
Umeelewa?
Sawa. Sawa. Kwa hiyo tununue.
Mtu ananunua.
Sawa.
mbona unakubali kinyonge?
Ni ukweli.
Ni ukweli.
Ukweli unaoumiza.
Ni ukweli. Hebu tuambie, Sandra, hebu tuambie.
Ukweli unaoumiza.
What just mwambie kabisa kwamba kila mwanamke ni anajiuza. Maybe labda watakuelewa. Lakini mimi nikisemaga Kusha wanasemaga huyu mkaka na crush kwa wanawake, lakini from the law of the reality man.
Eh, ni ukweli.
Ni ukweli, yani huo ni ukweli unaoumiza kwamba kila mwanamke anajiuza kwa sababu the time wewe utakapokuwa na wanaume wako watano umewapanga na wote watakuwa wanakuhudumia, si ndio? Maana mwisho wa siku hakuna cha bure, utakachotoa na utakachopewa. Umeelewa? Na yule nini? Na yule atakaenda atasema direct labda mimi unauza 500,000, mimi nataka laki hivyo, utanipa 500,000 nikupe. Huyo ameenda direct, yani amefanya hivyo. Ila sisi tumefanya barter trade. Tume exchange goods by goods.
So kwa unaposema wewe kwamba everyone has a price, hata na wewe una price. That's the meaning.
Sikia nikwambie, na ngoja nirekebishe hapa. Kila mwanamke anajiuza, lakini mwanamke anapokuwa na mwanaume wake mmoja, sidhani hapa kama kuna kujiuza.
No, no.
Unajua kwa sababu gani nasema hivyo? Listen.
Ehe.
Unajua kwa sababu gani nasema hivyo? Wewe sasa hivi mimi nitakuwa na bwana wangu mmoja, si ndio?
Ndio.
Ananipenda nampenda. Tumependana kwa ajili ya upendo, sio kwa sababu ya hela, sio sababu ananipa hichi, sio sababu anavaa, sijui vile, unaelewa?
Ndio. I get it.
Asa huyo utasema anajiuza.
Okay, mimi nasema no kwa maana moja. Unaweza kweli ukawa na huyu mtu wako ambaye wewe hapo unasema kwamba mimi nimempenda fresh, lakini ile kauli kwamba everyone have the price inakuja pale ambapo sasa wewe si ni mrembo, una mtu wako, anakuja sasa mtu ambaye tuseme mtu wako ana hela au hana hela, coincidence yoyote, anakuja mtu ambaye ana hela zaidi, ana hela zaidi, umekutana naye sehemu, kuna privacy, mtu wako upo naye kwa privacy, huyo mtu anakutaka, lakini kabisa unaona huyo mtu kama tuseme ana gari kali au ana hela nyingi, pale ndio inakuja sasa. Je, utaresist kwamba huyo mtu mimi namkatalia huyu, ninabaki na mtu wangu? Tuseme sasa
Anachojaribu kusema ni kwamba can women say no?
Nimeelewa. Unaweza kusema hapana. Kabisa unasema afu na mikazo. Mikazo, yani hapo tunasemaga mikazo, unaelewa ile? Nimeamua kuwa na wewe ni wewe. Mikazo, hata wewe uje una hela, uwe na gari, si unajua?
Yeah.
Wewe uje na kitu fulani na kitu fulani, sikutaki, sikutaki. Sijui unanielewa? Hiyo ipo.
Oh, so it's possible.
Mapenzi ni sayansi pana. Utapaisha mpira.
Hey.
Kumekuwa kuna hii niseme ni kama kitu kipi ambacho kimetokea, lakini kwangu mimi sina kiona vipi, lakini kwa maisha sisi watu ambao bado mpo chuo na nini, hii ni kwa jinsia zote.
Ndio.
Je, Ni bora kwa mtoto wa kiume na wa kike kuchagua kwamba maisha yangu mimi nitaishi kwa uhalisia ama ni feki niishi poa?
Rudia.
Kwako wewe.
Ndio.
Je, unatamani uishi maisha real chuoni?
Ndio.
Ama ufeki? Kwa sababu wanasema funika kombe mwanaharamu Mwanaharamu apite.
apite.
Sasa je, uko tayari kufunika kombe? Ama tukubali unyonge kwamba bana mimi sina maisha yangu ndio haya?
For me, kwa mimi bana, kuna muda naishi real, kuna muda kweli kuna sehemu sasa nafika.
Shika mkono. Nakubali. Kuna muda unabidi uwe real na muda fake. Watu hawana dogo. Ladies and gentlemen, bana, tutakuwa na episode 2 ya hiki kipindi. We still have a lot to discuss. Bana, nikukaribishe tena. Episode itakuwa live YouTube siku ya Jumamosi this week. So, ladies and gentlemen, thank you for watching. Usisahau kusubscribe. Okay, kusubscribe tunakuinsist kusubscribe kwa sababu upate mwendelezo wa nini? Kwa hiyo tunakusisitiza kusubscribe ili upate mwendelezo wa hivi vipindi vyetu na uendelee kufurahia vipindi vyetu. Kusho, nikukaribisha sasa ongee na fans wako, what you do, your contacts ni muhimu sana, ambaye anatamani kuwasiliana na wewe ambao umeyasema hapa, At least bwana Kusho, mimi appreciate ama nifundishe kitu fulani ama nina shida kitu fulani.
Okay.
The same to mama nani tena?
Mbise.
Mama Mbise. Karibu.
Okay, kwa mimi bana, nikarudia kusema jina langu la social media, maana hiyo ndio ambayo inapatikana.
Yes, karibu.
Kusho, IG Kusho. Ya, huo ndio mtandao wangu ambao niko available sana. Ya, bana mimi lifestyle yangu, in short mimi napenda mambo ya fashion fashion, napenda mambo ya fans.
Na you look good, man.
Napenda mambo ya hey hivyo, napenda mambo ya fans. Napenda true friendship yangu, vitu kama hivyo. Lakini pia bila kusahau masomo, lazima tujikongoje pia. Yeah. Kwa there are to come, lakini kwa sasa, yeah, kwa sasa mimi na hivyo yani nimepoa kidogo na hivyo tu niko mtandaoni.
Yes.
Ya, niko na mtandaoni ya hivyo niko mtandaoni tu na scroll hivyo kama hivyo, yani maisha yanaenda. Kwamba nahitaji kwa familia ya we on ya familia zangu hapo, lakini pia tunafanya mambo ya shooting. Tunafanya mambo ya shooting videos tuna shoot siku hizi. Ya, niko na jamaa wangu Belila.
Sawa.
Belila huyu hapo mwenyewe.
Okay.
Ndio huyo ya, tuko na Belila hapo. Kwa kama shoot za video, picha kali pia tunafanya kwa sasa.
Thank you, thank you.
Yeah.
Mama Mbise, unapatikana wapi? Biashara yako ni ipi? Unatamani watu waje kusupport kivipi? Unatamani, karibu, this is the platform.
Kama mnavyonijua, my name is Finest. Biashara yangu mimi nauza perfume. Perfume nzuri. Na pia nafanya matangazo hivi maybe. Nafanya matangazo na tuna shoot pia videos. Nipo na crew yangu pia.
Mmegundua nini kwenye kushoot video, guys? Kuna hela?
Kwenye kushoot video kuna hela ya, lakini pia watu wanapenda.
Sawa.
So mimi watu wanaonizunguka siku yangu wengi ni vijana. Wanapenda videos kali, ya. Kwa videos kali pia zinazo hela.
Nitashukuru, nitawadie. Karibu sana.
Inapatikana Arusha hivyo, kwa ukihitaji perfume nzuri hivyo kali hivyo nukie, tunasema nukie kitajiri. Fine scents.
Sawa, sawa.
Kwa unakaribishwa.
Karibu sana.
Yeah.
Anyway, namba yako ya simu 07
0762 08 65 62. Yeah.
Namba yako ya simu?
Namba yangu ya simu ni 0784332339.
Nina joke moja. Don't judge me.
Okay, Yeah.
Si ndio? Tukubaliane, madam, si ndio? Once and for all. Tunamalizia, si ndio?
Okay.
Okay.
Yeah. Lecture na Mubaba, which is at least in afadhali.
Hakuna. Hakuna. Hakuna wadau. Hakuna.
Afadhali.
Afadhali.
Afadhali bana.
Bana, tuishie hapo. Let's end this here. Mimi naitwa Philip Papa Junior, all social platforms. Bye.
Ofisi.
Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma kwa kushirikiana na Chuo cha Uhasibu Arusha IAA wanatangaza nafasi za mafunzo ya siku 3 kwa viongozi mbalimbali wa umma. Mafunzo hayo yatahusu ukuzaji wa uadilifu, uwajibikaji, uaminifu na utawala bora kwa viongozi wa umma pamoja na masuala mengine mengi. Viongozi wanaohusika kwenye mafunzo haya ni wale waliotajwa kwenye kifungu cha 4 cha Sheria ya Maadili ya Viongozi wa Umma sura ya 398 kama ilivyofanyiwa marekebisho kupitia tangazo la serikali notisi namba 857 la tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka wa 2023. Kwa maelezo zaidi piga simu kupitia namba zifuatazo: 0752883222, 0687638295 au tembelea tovuti ya www.bcu.iaa.ac.tz au tumia barua pepe bcu@iaa.ac.tz.